Naam, swala nyingine muulizaji anasema kuna baadhi ya watu kifo huwakuta wakiwa katika nchi nyingine za mbali, ama kimatembezi, kikazi au kimatibabu. Je, inajuzu kuisafirisha maiti hiyo katika nchi yake kwa ajili ya maziko? Na je, kuna ubaya wowote ikiwa itazikwa katika hiyo nchi aliyekufia ambayo labda si ya Kiislamu? Jawabu ya wenye ilmu kuhusiana na suala kama hili ni kwamba ardhi yote ni ardhi ya Mwenyezi Mungu, na maiti anapofariki anakuwa kisha kwenda katika ulimwengu mwingine, na kwa hiyo huko haitamfaa kitu ikiwa atazikwa katika nchi yake au nchi nyingine. Kitachomfaa ni amali yake. Kwa hivyo anaweza kuzikwa popote, bali imepokewa kwamba Abu Ayyub al-Ansari walipokuwa Waislamu katika jihadi wameuzingira mji wa Konstantinia au Constantinople ambayo kwa sasa ni Uturuki wakati ule, basi alipokuwa tayari imemfika mauti, yani anakaribia kufa, aliamrisha kwamba azikwe katika pahali palipokuwa karibu zaidi na ule ukuta uliokuwa umeuzunguka mji huo wa Konstantinia au Constantinople, ili awe pahali karibu kabisa ambapo wanaweza Waislamu kupafikia, na iwe yani mifupa ya Waislamu ipo karibu na mji huo. Kwa hiyo fikra zake za kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu zimempelekea kwamba pamoja na kwamba hajaweza bado kufikia mji huo na kuuteka, basi yeye akifa azikwa pahali karibu zaidi na huo ukuta unaozunguka mji huo. Yani hata mifupa yake alikuwa anatamani isogee kuelekea katika mji huo. Kwa hivyo kwa kweli Muislamu popote anapozikwa kitachomfaa ni amali yake, si lazima arudishwe katika mji wake. Lakini pamoja na hayo, Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikh wetu Al-Allama Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, katika jawabu yake hiyo amesema kwamba ikiwa kule aliko itakuwa ni tabu kumpatia pahala pa kumzika, hususan ikiwa nchi ilikuwa si ya Waislamu, kwa maana anaweza kabaki muda mrefu ndio azikwe, lakini kumsafirisha kumrudisha nchi yake itakuwa ni wepesi zaidi kupata kumzika kwa wakati, basi itakuwa ni bora arudishwe katika nchi yake. Lakini ikiwa kule inawepesika na atazikwa pahala pazuri, sio katika makaburi waliokuwa si Waislamu, kwa sababu vile vile Muislamu anatakiwa kirimiwe, asizikwe katika makaburi yaliyokuwa si Waislamu. Kwa hivyo kwa itapatikana ardhi ya makaburi ya Kiislamu na ni wepesi kuzikwa, basi kule kule akizikwa ni bora zaidi. Lakini ikiwa kule ni tabu, makaburi lazima yanunuliwe na pengine itakawia na pengine itakuwa hapana pahali penye makaburi ya Waislamu, itazikwa na waliokuwa si Waislamu. Yote hayo yakizingatiwa, basi kama ni wepesi kumsafirisha na kumpeleka katika nchi yake ya Uislamu akazikwe kule, basi hilo ni bora. Vinginevyo popote Muislamu anaweza kuzikwa. Wallahu a'lam.